السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hatuna budi na wala hatuna namna ya kuweza kukosa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiye yeye ambaye kwamba ametujalia mimi na wewe kuweza kupatikana mpaka mwaka huu 2022 katika Hijria mwaka 1430 na 443. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo inaonyesha kwamba ni neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia nayo, kwani si mimi, si wewe, si yeye, si wao ambao kwamba wametaka kuweza kupatikana katika mwezi huu mtukufu wa 2022. Lakini ni wangapi ambao kwamba waliweza kuwa katika mwaka uliopita na wakatarajia kuwa wataweza kuwa katika mwaka huu 2022, walakin Allah subhanahu wa ta'ala akawapenda zaidi na kuweza kuwachukua. Kwa hivyo ukikaa na ukifikiria utaona kwamba si mtu kwa uwezo wake, wala si kwa mtu kutaka kwake, na wala si agreement ambayo kwamba umeandikiana na Allah subhanahu wa ta'ala wewe kuweza kupatikana Ramadhani fulani fulani fulani. Kwa hivyo ni kwa nini tusiweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Je, wewe hivi ulimwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nataka nifike 2022 nipate Ramadhani ya 2022? Kwa hivyo hatuna budi ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema nyingine ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, neema ni nyingi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia nazo. Neema miongoni mwa neema ambayo kwamba watu wengi wameghafilika zaidi na zaidi ni kuwa wewe kuweza kuwa tu ni mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, ni vizuri tuambiane kweli. Hakuna, si rahisi kumuona mtu kwamba amekaa yeye kwamba akakaa na akafikiria kuwa yeye ni mwanadamu na akaweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama wapo basi ni aqallu min alqalil, ni wachache zaidi ambao kwamba washawahi kukaa na wakafikiria kuwa wao ni wanadamu na kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Taban tuseme kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hukuwekea agreement na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe atakuwa mwanadamu. Kwani hapa duniani kuna wanadamu peke yao? La, hapa duniani kuna watu sampuli mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe tofauti tofauti, akawajalia wenye kutembea kwa miguu miwili, akawajalia wenye kutambaa kwa mkono, akawajalia wenye kutembea mpaka kwa miguu minne. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala wewe akakujalia kuwa unatumia miguu miwili kutembelea na akakujalia kuwa wewe ni mwanadamu? Na ni kwa nini usimrudishie shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, chukulia tu mfano mdogo kwamba wewe hivi sasa hivi umeumbwa kwamba ni kondoo. Tuchukulie mfano kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lao amekujalia kwamba umeumbwa kondoo. Kondoo sasa hivi amekaa, lakini anawaza kwamba hata hafikirii hii Idi ambayo kwamba inakuja, anafikiria Idul Adha, anafikiria kwamba mimi ndo nitaweza kuchukuliwa ama ni mwingine.
Kwa hivyo katika maisha yake yeye hukaa na shaka na huwa na dharufu fulani katika kukaa kwake, kwa sababu hana huria. Anajua kwamba anytime anaweza kuondoka ama akachinjwa. Lakini angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe amekujalia ni mwanadamu, akakujalia na akili, akakujalia na huria kuweza kufanya jambo lolote. Basi ni shukrani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumrudishie. Shukrani nyingine ambayo kwamba tutakana tumrudishie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa wewe ni Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, kuwa wewe kuweza kuwa Muislamu ni nuru ambayo kwamba imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumzia kuhusiana na afya, mmoja anamwambia mwanake Luqman kama sikosei, ya bunayya laqad dhuqtu min at-tayyibati kulliha wa lam ajid ahla min al-afiya, ewe mwanangu, nimekaa katika hii dunia na katika kukaa kwangu katika hii maisha yote, basi nimeonja mengi sana ambayo kwamba ni matamu, walakin sikuwahi hata siku moja kuonja kitu ambacho kwamba ni kitamu kuliko afya. Ndugu zangu Waislamu, kuwa na afya ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hivyo tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama ni mara moja. Bila kutawilisha na kuchelewesha, tuingie katika mada ambayo kwamba nitajaribu kuizungumzia ili kuihusia nafsi yangu na kuwahusia Waislamu jumla. Kwa aya ambayo kwamba nimeanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya man amantum bi wa ahbabtumuni laqad katabtu alaykumus siyam. Kwa tafsir ya Imam Sha'rawi kwamba enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, hakika mmeandikiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyoandikiwa watu ambao kwamba walikuwa mbele yenu, au kama walivyofaradhishiwa kwa watu ambao kwamba walikuwa mbele yenu, ili la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, na hiyo ndio mada ambayo kwamba nitajaribu kuizungumzia, ni nini hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwekea funga ya Ramadhani. Je, kuna mambo gani ambayo kwamba inapatikana pindi mtu akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, ni mambo mengi ambayo kwamba inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pindi mtu akiweza kufunga. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba inaweza kupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pindi ukifunga, je, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hii funga. Je, ni kwa sababu sisi tuweze kuwa na kiu? Je, ni sababu sisi tuweze kuwa na njaa? Je, ni sababu sisi tuweze kuchoka ama kupata taabu? La, wa innama hunaka maqasidun wa ahdafun wa hikamun kathiratun lihadhihi alibada. Katika kule ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea njaa na kutokunywa maji na kupata tabu, basi kuna hikma nyingi zaidi ndani ya huko kufunga, ndugu zangu Waislamu. Je, huko kufunga ambapo kwamba inakusababisha wewe kujizuia na kula na kunywa na kujizuia katika mambo mengine, je, inatosheleza kwamba ni funga yako tu? La. Kiupande mwingine utakuta kwamba ni kweli mtu kujizuia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga, basi itakuwa ni tayari ni kwamba amefanya toa kubwa sana, bali haitotosheleza hiyo tu, bali kuna mambo mengi zaidi ambayo kwamba mwanadamu anapata ndani ya hiyo kufunga. Ndugu zangu Waislamu, ahibai fillah, katika kufunga jambo la kwanza ambalo kwamba mwanadamu anapata ama Muislamu anaweza kupata, as-siyamu wasilatun litahqiqi taqwa Allahi azza wa jalla. Kwanza, funga ni njia ya kule mtu kuweza uhakika kule kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya Suratul Baqara aya 183, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia فالصيام خصوصا في رمضان يجتهد في القيام وقراءة القرآن وصلة الأرحام وغيرها من الطاعات. Katika kule haswa mtu kufunga, yajtahidu fil qiyam, Hujitahidi yeye katika kule kusimama, wa qira'atul Qur'ani, na vile vile kusoma Qur'ani kutoka tofauti na miezi mingine ambayo kwamba ni ya nyuma. Wasilatul arham, na vile vile mtu hushikanisha, vile vile mtu huunga kizazi. Wa ghairiha min at-ta'at, na vile vile khairati nyingi na taat nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya kule kufunga, basi Muislamu anaweza kuifanya, na sababu ni kuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hizo khairati na taat huwa mtu anaifanya kwa ule wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, utakuta kwamba mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wallahi anabadilika hali yake, venye alikuwa katika miezi mingine hubadilika. Mtu kama alikuwa ni mwizi, kama mtu alikuwa na tabia zingine ambazo kwamba hazieleweki, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anarudi nyuma na kuweza kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuheshimu ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni mambo ambayo kwamba tunayashuhudia, ni mambo ambayo kwamba iko hadhir, ni mambo ambayo kwamba kila mmoja anayaona katika mujtama, kwamba mtu kama alikuwa na uraibu mathalan katika miezi mingine ama katika maisha yake ya nyuma, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan anakuambia kwamba sasa tuko mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hivyo haya mambo siwezi kuyafanya. Kwa hayo yote huonesha kwamba ni kule kusharafisha ule mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo lingine ambapo kwamba ni pointi ya pili katika mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia sisi ni wajibu katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, isharu saimi bi ni'matillahi ta'ala. Vile vile ni mwanadamu aweze kuijua na kutambua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala pale watu hukaa na wakaanza kula futari. Basi pale ukiandaa futari yako ndo uweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaona ile neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani si kila mmoja ambaye kwamba anaweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufuturisha watu, bali wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiona venye ambapo kwamba zile khairi inaendelea, basi utakumbuka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia neema nyingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Ibrahim aya 34, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Hakika kwa wewe, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, pindi nyinyi mtaweza kukaa na kuweza kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi la tuhsuha, hamtoweza kuzidhibiti, kwa sababu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana. Tujalie tuone kwamba neema moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala leo tutaizungumzia masikio moja tu, basi hatutoweza kuimaliza. Je, tuangalie sikio, tuangalie macho, tuangalie mdomo, tuangalie kila kitu. Je, tutaweza kufika mwisho wake? Basi utakuta kwamba hatutoweza kufika. Ndugu zangu Waislamu, sababu ya tatu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tadhkiru saimi bi ikhwanihi alfuqara wal masakin, kwamba kule kufunga, mwenye kufunga atawakumbuka wale watu ambao kwamba ni mafukara na maskini, kwa sababu kule ukifunga naturally Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia yule mwanadamu ama yule Muislamu ule moyo wake ukaweza kubadilika, ule moyo wake, ile tabia ambayo kwamba ilikuwa labda mathalan ni mbaya, ikiwa moyo wake si wa huruma, basi ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan ule moyo wa mwanadamu ama moyo wa Muislamu hubadilika na ukawa ni wenye Waislamu wakawa ni wenye kuhurumiana, ikawa Waislamu wenye kusaidiana, na ni mambo ambayo kwamba ni hadhir na ni mambo ambayo kwamba tunayashuhudia. Mathalan, utakuta mtu katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhan venye anafanya kheri na ukimlingamanisha na miezi mingine, wallahi utakuta kwamba ni sura mbili tofauti. Utakuta kwamba yule ambaye kwamba anafanya kheri hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, je, ni yule yule ambaye kwamba katika hii miezi mingine ya Shaaban na Rajab, je, ni yule yule?
Basi utaweza kujiuliza maswali mengi. Basi usishangae na hilo kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya zile nyoyo za Waislamu zikalainika kwa kule kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, kwamba kule mtu ambaye kwamba ataweza kufunga ataweza kuikumbuka hii aya na kuweza kumkumbuka Muislamu ambaye kwamba ni mwenzake, ambaye kwamba ni fukara, ambaye kwamba ni maskini, ambaye kwamba hana uwezo wa kuweza kupata futari, basi akaweza kumsaidia kwa hali yoyote na kwa namna yoyote. Ndugu zangu Waislamu, utakuta kwamba katika hayo mambo yote ni mtu haswa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio anaweza kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zangu Waislamu, qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah fi kitabihi Lataif al-Ma'arif, su'ila ba'd as-salaf lima shuri'a as-siyam, qala liyadhuqa al-ghaniyyu ta'ma al-ju'i fala yansa al-ja'i'a. Ndugu zangu Waislamu, al-Imam Ibn Rajab al-Hanbal rahimahullah, Imam Rajab Ibn Hanbal tunamfahamu sote kwamba ni katika maimamu ambao kwamba wanafuatiliwa zaidi, ambao kwamba iko katika madhhab ambao kwamba zile madhhab nne ambazo kwamba ni kubwa zaidi ambao kwamba sisi Waislamu huzifuata. Anatuambia kwamba katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif, suila ba'd salaf, wameulizwa baadhi ya masalaf, lima shuri'a siyam, ni kwa nini ambao kwamba Waislamu wakaweza kulazimisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qal, wakasema kwamba liyadhuqa al-ghaniyu ta'ma al-ju'i fala yansa al-ja'i'a, ili yule mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na kipato, yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa ni mkwasi, yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa yeye ni tajiri, aonje ta'ma al-ju'i fala yansa al-ja'i, ili aweze kuonja vile mtu hali ambayo kwamba akiwa na njaa anavokaa, ili waweze kuwaonea huruma, ili waweze kuwakumbuka wale watu ambao kwamba katika maisha yao ni ya dhiki, katika maisha yao ni ya shida, katika kuweza kukaa katika hali ya maisha ya njaa, ili waweze kuwakumbuka. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni pointi tatu ambazo kwamba nimeweza kuzielezea, walakin ni mambo mengi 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 zaidi ambayo kwamba na ni sababu nyingi sana ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametushuruishia sisi kuweza kutufunga, bali ni muda ambao kwamba haiwezi kuturuhusu, bali ni mambo mengi zaidi. Ndugu zangu Waislamu, mmoja anasema kwamba Ramadhanu shahrul birri wal hasanati, shahru tuqa wal fadli was sadaqati, shahrun bihi tasfu an-nufusu min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad-da'awati. Ramadhanu shahrul birri wal hasanati, Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ni wema na kufanya hasanati. Shahru tuqa wal fadli was sadaqati, ni mwezi ambao kwamba ni ucha Mungu unapatikana ndani yake na fadhila nyingi zinapatikana ndani yake, wasadaqati, na kuweza mwanadamu ama Muislamu kuweza kufanya sadaka. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu na muhimu zaidi katika kwa mwanadamu kuweza kuyafanya ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi mwanadamu kuweza kuyafanya, miongoni mwao ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati aweze kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kwa moto ambao kwamba ni mkali zaidi, ambao kwamba tuna hakika na tuna yakini kwamba kila mtu akifa ataweza kuyaona mambo kama haya. Imma itakuwa kaburi yake raudhatun min riyadil janna, imma hufratun min hufratil nar. Ndugu zangu Waislamu, pindi mwanadamu Muislamu akifunga, basi huweza kuyafanya mambo kama haya, sadaqat na mambo mengi zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, sadaqa ina thawabu nyingi zaidi. Kwa nini? Allah Subhanahu, pindi mwanadamu akiweza kufa, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi laula akhartani Qala la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. La'alli a'malu salihan fima taraktu kalla. Kwa nini mwanadamu pale atakapomwambia Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuiambia nafsi yake kwamba yataka kurudi kidogo tu katika maisha ya dunia ili aweze kufanya mambo mema, katika mambo hayo mema anasema kwamba la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Jambo ambalo kwamba mwanadamu lau atapewa nafasi pale akiweza kufa arudishwe ile amali ambayo kwamba ataifanya, atafanya amali gani? Basi atasema kwamba nataka nirudi niweze kutoa sadaka. Kwa nini achague kutoa sadaka? Kwa nini asichague swala? Kwa nini asichague kufunga? Basi inaonyesha kwamba ni umuhimu gani ambao kwamba inao kule kutoa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, sadaka ni kitu ambao kwamba humfanya mwanadamu akaweza kupata thawabu nyingi zaidi na kuweza kumwepusha katika mambo mengi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwamba kule kuweza kutoa sadaka kuna mambo mengi ambayo kwamba inaweza kupatikana kwa mwanadamu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea, shahrun bihi tasfu nufusu min al-adha, ni mwezi ambao kwamba nyoyo zimesafika, ni mwezi ambao kwamba nyoyo zimesafika kutokamana na maudhia, bitilawati alqur'ani wad-da'wati, kwa kule kuweza kusoma Qur'ani na kuweza kufanya da'wa. Ramadhanu madrasatul hidayati wal ula, Ramadhan ni chuo, Ramadhani ni madrasa ambayo kwamba ni ya kipekee ya mu'min kuweza kuifanyia tajriba nyingi zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kulliyatul adabi wat taati, vile vile Ramadhan ni kulia ya adabu na kuweza kufanya taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizungumza kwa namna nyingine, naona watu huwa ni ngumu sana kufahamu, lakini taban utakuta kwamba sisi, hata sisi ambao kwamba ni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala aturehemu, kwamba siku hizi mtu akizungumza kwa lugha ya kidunia ndo anafahamika zaidi kuliko kuweza kuzungumza lugha ya kiakhira ama lugha ya kidini, kwa sababu tumefanya kwamba mambo ya kidunia ni muhimu zaidi kuliko mambo ya kiakhira ambayo kwamba ni mambo ya kidini. Basi kwa kuweza kufahamiana ni mpaka niseme kwamba Ramadhan ni chuo ambao kwamba ndani yake kuna shahadati nyingi, ni chuo ambao kwamba ndani inapatikana certificate na ni sehemu ambayo kwamba ndani yake inapatikana degree, inapatikana diploma na zaidi na zaidi. Tukisema hivyo ndio tutafahamiana, lakini nikisema kwa namna nyingine ya kidini, basi utakuta kwamba ni ngumu sana watu kufahamu. Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi mtu huweza kuinadhifisha ile moyo wake na akaweza kuipatia tajriba nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mpaka akiweza kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mtu aweze kukulia katika mambo kama hiyo na aweze kuifanyia hiyo taa katika miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, naona nimechukua muda, basi kwa kumalizia nipatie wasia ambao kwamba inaweza tuweze kuifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na ni mambo gani ambayo kwamba haswa haswa katika hizi siku 10 za mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kutuhusia nayo katika siku hizi 10 za mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana watu kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweza kutuhimiza kwamba tuweze kuswali swala za usiku, tuweze kumwomba kwa kila wakati na kila dakika Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku 10 ambayo kwamba ni tukufu zaidi.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani wote ina utukufu, walakin Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza zaidi katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. La tas'alanna bunayya adama hajatan fas'alillaha alladhi abwabuhu la tughlaqu fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama yaghdhabu hina yus'alu. Ndugu zangu Waislamu, usimwombe mwanadamu hata siku moja, usimwombe mwanadamu na ukaweza kujikalifisha mbele yake na kuweza kumnyenyekea, kwa sababu fas'alillaha alladhi abwabuhu la tughlaqu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba milango yake ambao kwamba haiwezi kufungika. Fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Allah subhanahu wa ta'ala hukasirika zaidi pale ambapo kwamba mwanadamu ama Muislamu atawacha kumwomba yeye. Wa bunayya adama yaghdhabu hina yusalu, na vile vile mwanadamu basi hukasirika pale mwanadamu ataweza kumwomba. Basi utakuta kwamba ni tofauti mbili zaidi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pindi ukiacha kumwomba hukasirika, lakini mwanadamu pindi utakapoweza kumwomba ndiyo basi ataweza kuwa na hasira na ataweza kukasirika. Atakusaidia taban, siku ya kwanza ukija atakusaidia, siku ya pili atakusaidia, walakin baada ya siku hiyo basi atakuonesha ishara kwamba hawezi kukusaidia. Mathalan atakuzimia simu, mathalan atakufanyia kila namna ambapo kwamba atakuweza kuonesha kwamba nimechoka. Sasa kwa nini tusirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tukaweza kumwomba? Ndugu zangu Waislamu, ni mambo mengi ambayo kwamba na ni sababu nyingi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuweza kuileta somo na kutushuruishia, ili sisi haswa jambo kubwa ni kuwa nyoyo za Waislamu na Waislamu wapate kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wama alaina illa albalaghul mubin. Shukran wa jazakumullahu khairan. Ikiwa nimepata ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa nimekosea basi faminni wa minash shaitan. Shukran.